Now, the Office of the Registrar of Political Parties is seeking funding to open branches in all the 47 counties with a view to effectively discharge its mandate, the Registrar, Dr. Anne Nderitu, has said. Dr. Nderitu said her office had already opened branches in 12 counties and that financial constraints had made it difficult to open offices in other 35 counties and to increase its staff. Speaking in Malindi town during the launch of the organization's Malindi Regional Office that will serve Kilifi, Lamu and Tana River counties, Dr. Nderitu said that although her office was receiving funds from the National Treasury, the money was not enough to carry out its activities effectively at the grassroots.
Makofi. Thank you, thank you, madam. Thank you.
As county government, we're also looking forward to ensure capacity building to political parties here, their roles and empowerment of political parties. We want an environment which is thriving.
Challenge moja kubwa inakuaga ni ukosefu wa fedha za kutosha. Ya kwanza nimewaambia tuko na ofisi 12 peke yake. Tukiulizwa sisi tunataka kuwa katika ofisi 47. Lakini tunashukuru serikali, pole pole tumeenda tukipewa pesa ya kufungua maofisi kama vile umeona tumekufungua hii ya Malindi. Na pia pesa zikipatikana tutaenda tukipata pesa ili tuendelee kupata pesa. Jambo la pili ambayo inakuaga changamoto kwetu ni kuweka siasa, mambo haitakiwi kuwa, kuweka siasa pale haitakiwi kuwa.
Serikali kuu hususan bunge ambao ndo inaangalia masuala ya bajeti wahakikishe kwamba bajeti ya hii ofisi ya usajili wa vyama vya kisiasa inapatiwa bajeti ya kutosha ili iwe na ofisi za kutosha kila gatuzi, iwe na wafanyikazi wa
Who have been here with us, both representative and the National Assembly, I mean the County Assembly, at the highest level, they were represented in this meeting, and we want to appreciate their partnership.